Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Tunamalizia malizia dakika chache zilizobakia, ambapo tunazungumzia nchi yenye utajiri mkubwa wa madini Afrika. Hii ni DRC Congo, ambapo uchaguzi umefanyika na kazi ya kupokea kura zilizopigwa katika maeneo mbalimbali katika nchi hiyo zinaendelea kwa mawakala wa tume ya uchaguzi kushusha masanduku na makasha mengine yaliyohifadhi kura hiyo. Sasa katika kuangazia kwa kina kuhusiana na hali inayoendelea hivi sasa na kura hizo zikiwa zinakusanywa kusanywa ili kuhakikisha basi zinahesabiwa katika vituo ambavyo kura hizo zimepigwa, ninao wachambuzi wangu wa masuala ya kisiasa pamoja na masuala ya kimataifa. Ninaye Saidi Msonga pamoja na Basi Mwalimu. Hawa tutakuwa nao wakitupitisha ili kufahamu kwa kina nini ambacho kinachoendelea katika uchaguzi huu ambao wapiga kura takriban milioni 40 walijitokeza kuhakikisha basi wanaitumia vema haki yao ya kumchagua kiongozi wanayempenda au wanayemtaka. Nao hapa Saidi Msonga, nini ambacho kinachoendelea hivi sasa DRC Congo, nchi yenye utajiri mkubwa wa madini?
Naam. Ni kwamba zoezi la uchaguzi lilimalizika. Manake katika uchaguzi kupiga kura ni jambo moja, lakini kuhesabu na kutoa matokeo ni jambo la pili.
Ndiyo.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo ilikuwa ni wajibu wa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa maana kwenda katika vituo na kushiriki katika zoezi la kupiga kura zao limemalizika.
Sawa.
Na bahati nzuri limemalizika katika mazingira ya salama na utulivu wa hali ya juu, tofauti na vile ambavyo pengine awali watu walidhani kungeweza kutokea rabsha, japo kulikuwa kuna maeneo ambako zilijitokeza rabsha, na hata kwa bahati mbaya sana eneo moja baadhi ya watu walipoteza maisha, kwa maana ya kwamba mmoja wa walinzi alikuwa anasimamia katika kituo baada ya kutokea rabsha alifyatua risasi ambayo ilimpata mpiga kura, na baadaye wananchi wenye hasira nao wakamvamia yule mlinzi na kumuokoa. Kuna watu kadhaa walipoteza maisha, lakini kwa ujumla uchaguzi ulikwenda katika mazingira ya salama. Kwa hivyo kwa hatua ya sasa ni hatua ya pili ambayo ni ukusanyaji wa matokeo kutoka vituo mbalimbali nchini ili sasa matokeo ya awali yaanze kutolewa.
Ndiyo.
Kwa hivyo nchi ipo katika hali ya kusubiri sasa matokeo ya awali yatolewe, na kulingana na taarifa iliyokuwa imetolewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Corneille Nangaa, ni kwamba matokeo ya awali yanatarajiwa kuanza kutolewa tarehe 6 Januari na matokeo ya mwisho yanatarajiwa kupatikana kabla ya tarehe 15 Januari, na atakayeibuka mshindi kwa nafasi ya urais anatarajiwa kuapishwa tarehe 19 Januari.
Sawa sawa. 19 Januari.
Kwa hichi ndio kipo katika hali ya kusubiriwa.
Wanajipa nafasi muda, wanajipa muda.
Naam.
Kwa nini hawana mambo ya haraka haraka kuhesabu haraka haraka?
Utakumbuka kwamba ama inafahamika kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mojawapo ya mataifa makubwa sana barani Afrika. Na sio tu kwa Afrika, imekuwa ikisemwa mara nyingi kwamba ukubwa ule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni sawasawa na eneo lote la Ulaya Magharibi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni nchi ambayo ni kubwa. Lakini pili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya kuwa ni nchi tajiri sana kwa rasilimali zilizopo ardhini, lakini ni nchi ambayo ina matatizo makubwa sana ya umasikini na maeneo ya miundombinu ni mabovu mno. Kwa kiasi kwamba mawasiliano kutoka eneo moja kwenda jingine ni magumu mno katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kuna baadhi ya kura ambazo zimepigwa katika baadhi ya majimbo huko maeneo mbalimbali ya nchi, kutoka eneo zilikopigwa mpaka kufikishwa katika maeneo ya kukusanya na kufanyia majumuisho ni jambo ambalo linachukua muda mrefu sana, kwa sababu hakuna namna yoyote ya usafiri na barabara ni mbovu sana. Kwa hiyo ndio maana hata tume yenyewe tangu awali walikadiria kwamba matokeo ya awali yataanza kutoka kuanzia tarehe 6.
Kuanzia tarehe 6.
Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimetoka. Ni tofauti na nchi zingine ambapo angalau siku hiyo ya uchaguzi, angalau usiku wake matokeo ya awali yanaanza kutoka.
Unaanza kusikia sikia. Wasiwasi, kuna wasiwasi wote kutoka kwa wananchi, Bwana Basi Mwalimu? Wasiwasi baada ya uchaguzi na baada ya zoezi la kukusanya kura katika maeneo hayo tofauti tofauti, kuna wasiwasi wowote kwa wananchi?
Wasiwasi upo. Wasiwasi upo kwa kutokana na kilichojiri hapo baada ya upigaji kura, hasa kukatwa kwa mtandao wa mawasiliano ambao Kwa CENI wenyewe walikuwa wanaeleza kwamba kulikuwa kuna upotoshaji wa matokeo. Lakini sasa hii inatoa tafsiri kwamba watu sasa wanaanza kupata wasiwasi. Inawezekana kwamba wale ambao walikuwa wanaamini kwamba mgombea wao anaweza akashinda wakajikuta wanaua wasiwasi. Kwa hiyo wasiwasi unatokana na kilichofanywa na tume ile ya huru ya uchaguzi ya Kongo yenyewe, kwa maana ya CENI. Kwa hapo ndipo unapoona wasiwasi wa Kongo unaanza kujitokeza.
Kuna wagombea hawa, kama wagombea wako wengi wa nafasi hiyo rais na wagombea wengine wa majimbo na nafasi hizo nyingine ni wengi.
Ndio.
Kuna kauli yoyote ambayo imeshaanza kutolewa na viongozi hao wa upinzani kuhusiana na walau zoezi hili la uchaguzi lilivyokwenda?
Yeah. Kama alivyosema Saidi, kupiga kura ni jambo lingine na kupokea matokeo ya uchaguzi ni jambo lingine. Nikwambie ndugu yangu Hashim, upigaji wa kura na kupokea matokeo ni sawa sana mtu ambaye anaenda kupima virusi vya VVU. Unaweza ukaenda pale vizuri, lakini sasa namna ya kupokea matokeo yenyewe ndio huwa changamoto kwa watu wengi, na ndivyo ilivyo kwenye uchaguzi. Chaguzi nyingi watu wanaenda kupiga kura, hasa wale wagombea wanapokuwa wanapigiwa kura wanaamini kwa upande wao kwamba wanaweza wakashinda. Sasa namna ya kupokea matokeo ndio huwa changamoto. Na tukumbuke baada ya kutokea hili tukio la kukatika kwa internet, kwa maana ya mtandao wa mawasiliano, baadhi ya kuna msemaji mmoja wa upinzani, ndio msemaji mkuu wa kambi ya upinzani alisema wazi. Akasema wao hawategemei matokeo, hawatokubali matokeo yote ambayo yataenda kinyume na matarajio yao. Matarajio yao ni nini? Matarajio yao ni kushinda. Sasa je, inapo atatokea matokeo kinyume, maana sasa hapa tunaona kuna hatari ya mbele kuweza kutokea mgogoro. Kwa hiyo hii ni eneo la kwanza ambalo kimsingi halitoi taswira nzuri kuelekea kupata matokeo hapo tarehe 6 na tarehe 15.
Msonda, una la kuongezea kuhusiana na kauli?
Yeah, ni bila shaka baada ya zoezi la kupiga kura kuwa limekamilika, japo wagombea katika nafasi ya urais wako takriban 21, lakini kuna wagombea watatu ambao hawa ndio vinara wanaoongoza mbio za pengine mmoja wako 21.
Kuna kauli zozote zishatoka? Wagombea urais wako 26, 21.
Alafu watatu miongoni mwao ndio ambao wanaonekana ni vinara kwamba mmoja miongoni mwao anaweza akaibuka mshindi. Kwanza yuko mgombea kutoka muungano wa chama tawala PPRD ambaye ni Bwana Emmanuel Ramazani Shadary. Huyu ambaye ndo anatoka kwenye muungano wa vyama tawala. Alafu yuko mgombea kinara Martin Fayulu.
Martin Fayulu.
Huyu yeye anatoka katika muungano anaitwa Lamuka. Kwa maana ya kuamka, ni muungano tu wa vyama ulitengenezwa kwa ajili ya muungano wa vyama kadhaa vya upinzani ambao walikutana na wakamchagua. Na huyu bwana Martin Fayulu ndiye anayeungwa mkono na baadhi ya wagombea ambao waliondolewa katika kinyang'anyiro hichi, mtu kama Jean Pierre Bemba na mtu kama Moise Katumbi Chapwe.
Ndio.
Hawa walitarajiwa kwamba pengine ndo wangekuwa ni vinara katika uchaguzi huu, lakini baada ya kuwa wameondolewa kwa kukosa sifa, kwa hawa wakamuunga mkono Martin Fayulu.
Wangeleta upinzani.
Lakini yuko pia Felix Tshisekedi. Huyu naye anatajwa kwamba ni miongoni mwa watu wenye mchuano mkubwa kwa sababu yeye ni mtoto wa marehemu Etienne Tshisekedi, mmoja ya wanasiasa mahiri sana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu enzi za Mobutu Sese Seko. Mzee Etienne Tshisekedi alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi kubwa katika siasa za Kongo. Kwa hiyo na bahati mbaya alifariki, ingawa pia alikuwa ni miongoni mwa wakosoaji wakubwa wa utawala wa Joseph Kabila. Lakini kwa kuwa alifariki, kwa kijana wake Felix Tshisekedi amechukua mikoba yake na anaungwa mkono na aliwahi kuwa spika wa bunge la Kongo Vital Kamerhe.
Alirithi mikoba.
Kwa hiyo hawa nao wametengeneza na wenyewe umoja wao ambao unachuana katika uchaguzi. Kwa makundi haya matatu, baada ya zoezi la uchaguzi kukamilika, wagombea hawa watatu walipohojiwa na vyombo vya habari, kila upande ulionyesha kudai kwamba wameshapata taarifa kutoka kwa wawakilishi wao kwamba wao wameibuka washindi.
Ya kwamba wameshinda.
Kwa hivyo wanachosubiri sasa ni tume ya uchaguzi CENI iweze kutangaza matokeo yao ili iweze.
Ni kutangaza.
Kwa hiyo pande zote tatu, muungano wa vyama tawala umejitangazia kwamba umefanya vizuri na unatarajia ushindi mkubwa. Muungano wa Lamuka unatarajia ushindi mkubwa, na pia Felix Tshisekedi na Vital Kamerhe nao pia wanatarajia ushindi mkubwa. Kwa hiyo sasa mzigo ni kama umehamishiwa kwa CENI sasa, tume ya uchaguzi ili ipulize firimbi ya kuamua katika hawa ni nani ambaye
Ushindi mkubwa. Tu wache.
Nani ameshinda kweli?
kweli Wakongomani wamempa nafasi.
CENI hiyo ni tume ya uchaguzi, umesema vizuri.
Naam.
Basi tunazungumzia kwa uchaguzi bado huu.
Ndio.
Uchaguzi umefanyika, lakini uchaguzi huu unaonekana vijana wengi wamejitokeza kuhakikisha kwa nini vijana wamejitokeza kwa kiasi hiki?
Si kwa Kongo peke yake. Unapoizungumzia bara la Afrika ni bara ambalo lina asilimia 60 ya vijana. Kwa hiyo ni wazi uchaguzi wote utakaofanyika katika bara la Afrika usitarajii kuona wazee wanakuwa wengi. Kwa hiyo ni takwimu za Afrika. Kwa hiyo hata Kongo yenyewe kwa idadi ile watu milioni 80, asilimia zaidi ya 50 ni vijana. Na kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa nini wameshiriki, kwa sababu ni uwepo wao, kwa maana ndio bara ambalo lina idadi kubwa ya vijana. Lakini ushiriki wao uko vipi? Hapa ndipo tunaweza tukaangalia. Je, wameshiriki kupiga kura tu ama wameshiriki katika uchaguzi wenyewe, kwa maana ya hata kuwemo katika vyama hivi. Ukiangalia wagombea 21 wale, sidhani hata kama kuna kijana ambaye tunaweza tukamsema kati ya hili kundi la vijana wagombea 21 wa urais.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ingawa wao ni wapigaji kura kwa maana ya maamuzi, kufanya maamuzi, lakini wao hawashiriki moja kwa moja kwa maana nao kuchukua nafasi. Ukiangalia Tshisekedi ni wa muda mrefu, ukimwangalia Fayulu ni mtu mzima, sio katika kundi la vijana. Ukimwangalia Ramadhan Shadary ni mtu mkongwe kabisa. Kwa hiyo bado unaweza ukaona vijana washiriki, lakini pia angalia hata katika, tunaweza kujiuliza, inawezekana labda katika hawa 34,000 waliokuwa katika maeneo ya mabunge haya, inawezekana wakawemo vijana. Kwa hiyo lakini vijana mimi nafikiri kwa Afrika bado sana, hasa kwa Kongo kwa uchaguzi huu, kwa maana ya wenyewe kushiriki, kujitokeza, kuchukua zile nafasi, imekuwa ni changamoto. Na hii sio changamoto ambayo imekuja tu kwa ghafla, no. Ni tatizo ambalo linatokana na vyama vyetu vyenyewe hivi katika nchi za Afrika. Hatuna mpango wa kurithishana. Kwa Kiingereza wanasema succession plan. Hakuna, na ndio maana ukuta chaguzi nyingi za Afrika kuna migogoro, kwa maana hakuna watu ambao wanakuwa wameandaliwa kuanzia vijana. Bahati nzuri labda kwa nchi kama Tanzania tumekuwa tukiona baadhi ya vyama vimekuwa na utaratibu, lakini asilimia kubwa ya nchi za Afrika hazina utaratibu wa kuhakikisha vijana wanashiriki katika uchaguzi.
Okay. Kwa hatua hii sasa, Saidi Msonga, kwa hatua hii ambayo sasa Kongo imeshapita na wakiwa wakisubiri tu CENI kutangaza mshindi tarehe 6, unaitizamia vipi? Kwa sababu uchaguzi wenyewe umekuwa na mahairisho ujue.
Ni kweli uchaguzi umekuwa ukiahirishwa kwa sababu pengine hichi kilichofanyika Jumapili iliyopita kitakiwa kifanyike mwaka 2016, miaka miwili iliyopita.
Miaka miwili iliyopita sasa,
16.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kulikuwa kuna kuahirisha, na hii imezidisha ile hamasa hata ya wananchi na ushiriki wa watu katika uchaguzi, kwa sababu licha ya changamoto ambazo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa nazo, lakini ni ukweli kwamba uchaguzi huu wengi wamekuwa na shauku kwa sababu unaitwa kwamba ni uchaguzi wa kihistoria. Na unaitwa ni wa kihistoria kwa sababu gani? Ni kwa sababu kama utafanyika katika mazingira, kwa kuwa umeshafanyika katika mazingira ya utulivu, lakini na ukakamilika, kwa maana mpaka zoezi la kutoa matokeo na kuapishwa kwa atakayeshinda, basi Kongo itakwenda kuandika historia ya kwamba itakuwa ni mara ya kwanza katika historia yake tangu ilipopata uhuru wake mwaka 1960 kwamba itakuwa ndo wanaanza sasa kuhamisha madaraka hasa ya nafasi ya urais kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia za kidemokrasia, kwa
miaka 59 kwa njia ya kidemokrasia.
Sawa sawa.
sababu kiongozi wao wa kwanza, waziri mkuu wao wa kwanza, Patrice Emilio Lumumba, yeye aliondolewa madarakani kwa kuuawa, na ndio wakaingia kina Mobutu Sese Seko, akatawala kwa muda mrefu sana Zaire yake, lakini aliondoka pale kwa mtutu wa bunduki. Akaingia Laurent Desire Kabila ambaye naye hakudumu sana madarakani, akauawa.
Sawa sawa.
Na baada ya kuuawa ameingia sasa kijana wake Joseph Kabila Kabange ambaye ndio sasa ana miaka 17 kaiongoza Kongo. Kwa hiyo ukiangalia katika historia hiyo ni kwamba hakuna wakati ambao Wakongomani walipata nafasi ya kubadili viongozi wao katika taratibu za kidemokrasia tangu wapata huru. Kwa hiyo ina maana uchaguzi huu pengine ndio unaweza kuwa kwa mara ya kwanza jambo hilo likafanyika. Kwa hiyo itakuwa ni historia. Na ndio maana unaweza kuona kwamba wananchi wengi wa Kongo sasa wamekuwa na shauku angalau wapate fursa ya kuwa ni sehemu ya hiyo historia.
Sasa.
Lakini kitu kingine, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ni nchi ambayo inakabiliwa na changamoto nyingi, hasa swala la ukosefu wa usalama. Ukiangalia namna hata viongozi wao hao walivyokuwa wakiondolewa madarakani, na maana kulikuwa kunatokea matatizo ya kiusalama, ndio yanapelekea mpaka aidha watu wanaasi, askari wanaamua kufanya mapinduzi ama mauaji dhidi ya viongozi wao. Kwa hiyo hali hiyo imekuwa pia ikiendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Kwa hivyo wananchi wengi sasa safari hii ni kama wamechoka, wamechoshwa na ile hali ya kwamba taifa lao limekuwa ni taifa la vita na ukosefu wa usalama kwa muda wote. Kwa hiyo wengi wanafikiri kwamba endapo watashiriki katika zoezi hili na kupata viongozi katika utaratibu huu wa kidemokrasia, inaweza ikabadilisha ile taswira ya kwamba taifa la Kongo ni taifa ambalo hakuna kinachoweza kufanyika isipokuwa kwanza utangulie mtutu wa bunduki. Kwa hiyo ndio maana wengi wanataka angalau wawe ni sehemu pia ya kuandika hiyo historia ya kwamba wameweza kuhakikisha kwamba wamelihamisha taifa lao kutoka taifa ambalo limekuwa na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu na kuwa taifa ambalo sasa linaweza likajiendesha lenyewe katika mazingira mazuri.
So dakta.
Lakini lingine ni swala la matatizo ya kiafya, kwa maana ya kwamba Kongo imekuwa inaathiriwa sana na magonjwa ya milipuko, ikiwemo gonjwa baya sana la Ebola ambalo pia limetajwa hapa. Wakati tunaendelea na kipindi nilikuwa naona picha pale za baadhi ya watu wanafanya vurugu mitaani katika mitaa ya Beni na Butembo. Wale watu walikuwa wanafanya vile kwa sababu wamezuiwa wasishiriki katika uchaguzi huu na tume ya uchaguzi, na sababu hasa ni imetajwa kwamba ni mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Kwa hivyo wao binafsi wameona kana kwamba haikuwa haki, kwa sababu tume ya uchaguzi ilifanya zoezi la kuandikisha wapiga kura katika Beni na Butembo, na ugonjwa wa Ebola wakati huo tayari ulikuwa umeshalipuka na baadhi ya watu wamesharipotiwa kufariki dunia, huku wengine wakiwa katika vituo maalum vya uangalizi. Lakini kampeni zilifanyika Beni na Butembo. Siku chache kabla ya uchaguzi ndio likatoka tangazo kwamba Beni na Butembo hawatashiriki katika uchaguzi kwa sababu ya mlipuko wa Ebola.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wananchi wakaona kama ni kama wamenyimwa, kwa sababu wameshashiriki katika mchakato yote ya kiuchaguzi tangu awali. Sasa vipi kwenye hatua ya kupiga kura tu peke yake ndo wazuiwe?
Alafu hatua
Ndio maana wakaamsha hizo rabsha. Lakini cha ajabu ambacho walikifanya, labda kwa kumalizia nukta hii, siku ambayo uchaguzi umefanyika kule Kongo tarehe 30, hawa watu wa Beni na Butembo nao walifanya uchaguzi wa maigizo, kwa maana ya kwamba walitumia vifaa vile vya kupigia kura kutaka kuionyesha tume ya uchaguzi kwamba mlisema kwamba hatuwezi kujipanga kwenye mistari tutapata Ebola. Sasa sisi tutashiriki katika uchaguzi wa maigizo, tutajipanga kwenye mistari, tutapiga kura na hakuna mtu atakayeathiriwa na Ebola. Na hilo ndilo limefanyika, na kwa taarifa zilizopo tayari wale waliokuwa wanasimamia ambao ni makundi ya wanaharakati yameshayatuma yale matokeo kutoka Beni na Butembo kuelekea mji mkuu wa Kinshasa, ili wakiomba sasa yajumuishwe katika matokeo ambayo CENI itaanza kuyatangaza. Kwa hilo nalo tunasubiri kuona itakuwaje.
Wanaharakati tunasubiri itakuwaje. Kuna jumuiya hizi, jumuiya ya Umoja wa Afrika, jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, jumuiya zote hizo nazo zimekuja na kauli gani baada ya uchaguzi huu kufanyika?
AU. Kauli ambazo zimetolewa kubwa na SADC na ile ya AU ambayo ilikuwa inaongozwa na rais mstaafu wa Mali Bwana Traore, Mheshimiwa Traore. Ya SADC imeeleza uchaguzi ulikuwa umeenda vizuri kwa lugha ya wametumia maneno ya kidiplomasia zaidi. Ukiangalia wametumia neno comparatively, relatively, generally ambayo yanajaribu kuonesha inawezekana kuficha baadhi ya changamoto, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo nadhani wamejaribu kueleza katika njia ambayo ukiangalia unaona kabisa hii ilikuwa ni changamoto ambayo kimsingi ilikuwa ni sehemu ya vikwazo vya uchaguzi. Kama alivyozungumzia mwenzangu hapa, tunazungumzia maeneo ya Beni, Butembo na Yumbi kuzuiwa kushiriki uchaguzi. Lakini baadhi ya rejea zinasema kwamba haya ni maeneo ambayo yanaonyesha yana uungwaji mkono mkubwa wa upinzani. Sasa mimi hofu yangu inakuja hapa, mfano tuchukulie kwamba matokeo imeelezwa wazi kwamba matokeo haya ya urais, rais huyo atakayepatikana, kwa maana hata licha ya kujumuisha haya maeneo ya Butembo, Yumbi
Na Beni.
na Beni, bado ataendelea kuwa rais wa Kongo. Sasa najaribu kufikiri kwamba inawezekana kwamba huyu aliyeshinda amemzidi mpinzani wake labda kwa kura 100,000, alafu matokeo ya Butembo, Yumbi na Beni labda kwa sababu yanawapiga kura zaidi ya milioni 1, na yenyewe akaonyesha kwamba huyu wa upinzani huko ambaye huko amezidiwa kura 100,000, baadaye amemzidi huyu kura 300,000. Ni vipi hapa matokeo yatakuwa? Kwa hiyo nafikiri hawa SADC wenyewe nafikiri walipaswa kuangalia hivi vitu, changamoto hizi na kuweza kujiuliza endapo masuala kama haya yatajitokeza kuna nini kitajiri, kwa sababu kama tulivyosema swala la uchaguzi, kupiga kura ni jambo la kwanza, lakini kupokea matokeo ya uchaguzi jambo la pili. Na hasa kuna hivi viashiria ambazo vimeanza kujitokeza havionyeshi taswira nzuri kuelekea katika Kongo ambayo tunaitamani, Kongo ambayo kila Mwafrika anaamini kwamba inaweza kuwa miongoni mwa nchi tajiri duniani kwa maana ya kuwa na rasilimali. Lakini kwa hiki tunachokiona Kongo, mimi kwa mtazamo wangu sidhani kama kuna picha nzuri, kwa sababu bahati mbaya zaidi tume zetu hizi za kusimamia, kwa mfano African Union, SADC yenyewe, kuna wakati huwa zinakosa ile tunasema kuaminiwa kutokana na hata baadhi ya lugha ambazo zinatumia. Kama nilivyokuambia, imejaribu kutumia lugha tamu zaidi kuelezea uchaguzi wa Kongo, wakati nafikiri kuna changamoto ambazo zilipaswa kuelezewa kwa mapana zaidi. Chukulia mfano changamoto hii ya watu kutokujua kutumia vifaa hivi vya kupiga kura, teknolojia wameeleza. Lakini ni vipi kama hawa watu wamekuwa, kwa maana ya kwamba mtu huyu ameshindwa kutumia kile kifaa na akajikuta amepigia mtu ambaye hakumtaka. Inawezekana ikawa ni miongoni mwa changamoto. Kwa nafikiri kwa SADC wenyewe wameeleza, ni kweli wameeleza kwamba uchaguzi umeenda, lakini je, na bahati mbaya zaidi hawakusema kama ulikuwa huru na haki.
Wameridhishwa na uchaguzi.
Kwa hiyo ni changamoto katika nani zetu wa observers wetu hao.
Kauli yao ilikuwa sio ujumbe wetu ni kwamba matokeo ya uchaguzi yatakuwa yanakwenda sambamba na matakwa ya wapiga kura. Hiyo ni kauli ya Umoja wa Afrika.
Hawakueleza kama je, kwa sababu ninakwambia hivyo kwa nini? Kwa sababu unajua Afrika tuna mwongozo tunaita African Charter on Democracy, Elections and Governance. Inaeleza vizuri. Ukisoma nafikiri kwa mfano ukiangalia ibara ya 5 inaeleza namna gani chaguzi zinaweza zikawa huru na haki katika Afrika. Ule mkataba umeeleza vizuri. Lakini sasa je, wao kwa kuangalia kwa namna walivyoutazama ni kweli umekuwa huru na haki? Na wanapotumia comparatively, kwa mfano umetumia neno comparatively, hii ni neno ambalo unalinganisha, umelinganisha na uchaguzi upi? Kwa sababu Kongo haikuwahi kuwa na chaguzi za kidemokrasia hapa katikati. Kwa ni changamoto ambazo nafikiri kwa tume zetu hizi za, kwa maana hizi za observers kama SADC na AU wanapaswa sasa kuangalia upya namna gani ya kuziendea hizi chaguzi.
Tuzinukuu kauli zenyewe, kauli ya Umoja wa Afrika na kauli za SADC kuhusiana na uchaguzi wa DRC Congo. Kauli ya Jumuiya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika anasema kwamba Jumatano uchaguzi wa urais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulikwenda vizuri kwa kiasi fulani, pamoja na kuwepo matukio mbalimbali ya vurugu ambayo yalisababisha baadhi ya watu kushindwa kupiga kura, lakini uchaguzi ulikwenda.
Vizuri. Sasa ili neno vizuri imetumika kidiplomasia zaidi.
Hiyo ni kauli ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Kauli ya Umoja wa Afrika wanasema kufanyika kwa uchaguzi huu ni ushindi mkubwa kwa watu wa DRC Congo.
Ni kweli hiyo ya Umoja wa Afrika ni kwa sababu ushindi mkubwa aliozungumzia hapo ni sasa kuweza wananchi kuweza kushiriki katika kufanya maamuzi ya kuchagua kiongozi. Sasa namna gani wanachagua, namna gani yale utashi wao ama matakwa yao yanafikiwa, je, ni katika njia ambayo iko huru na haki na iko wazi? Hapo ndio changamoto. Kwa mimi nafikiri ni ripoti nzuri, lakini natamani ingeweza kuenda mbali zaidi kueleza yale yaliyojiri kutokana na hali ilivyo katika nchi ya Kongo.
Kutokana na hali ilivyokuwa. Saidi Msonga, una mtizamo tofauti kuhusiana na kauli ambazo zimetolewa?
Ni kweli kauli zimesikika, kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba labda pengine vyombo hivi jinsi vilivyolielezea hilo jambo vimeliweka katika lugha hiyo tamu katika kusikika, lakini vimekwepa kuingia katika uhalisia. Na wakati mwingine ni bora kuambiana ukweli, inaweza ikatusaidia sana kutatua changamoto zetu kuliko kujaribu kufunika kombe mwanaharamu apite, halafu baadaye akalazimika kuchomoa kidole juu ikaja ikatuletea shida.
Ndiyo.
Pale Kongo kuna katika uchaguzi huu mbali na SADC na Jumuiya ya Afrika AU, Kongo imezuia waangalizi kwa mfano kutoka mataifa ya kigeni na jumuiya za kimataifa.
Ndiyo.
Walikatazwa kabisa wasishiriki katika kutizama ule uchaguzi. Lakini kuna ndani yenyewe ya Kongo kuna taasisi mbili ambazo ziliruhusiwa kutizama uchaguzi, taasisi za ndani, ambao moja ilikuwa ni tume ya kanisa Katoliki CENCO, alafu nyingine ilikuwa ni taasisi ya wanaharakati raia ambayo inaitwa Morsel.
Sawa.
Hawa waliruhusiwa kutizama uchaguzi. Sasa tizama ripoti ambazo Morsel na CENCO ya kanisa Katoliki walizozitoa. Wao wamejaribu kwenda ndani zaidi, kwanza kuelezea kabla hujafikia hitimisho la kauli yako, lazima uelezee msingi kwamba uchaguzi ulikwendaje. Katika kuzungumzia uchaguzi, kuna uwezi ukaamini, kuna baadhi ya vituo inatajwa kwamba kuna kituo katika mji mkuu Kinshasa hakikufunguliwa mpaka muda wa mwisho wa zoezi la kupiga kura ulipotimia.
Kituo hakikufunguliwa. Maana yake kwamba watu ambao walikuwa wanapaswa kupigwa kura katika kituo hiko
Hawakushiriki.
Au sherehe.
hawakushiriki kabisa zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo hawa watu wa kanisa Katoliki na Morsel walikuwa wanaonyesha vitu kama hivyo kwamba vilitokea. Na kuna vituo vingine ambavyo kura zilipigwa mpaka saa 5 hadi saa 6 za usiku. Kwa maana ya kwamba changamoto fulani fulani zilikuwa zinajitokeza. Amesema hapa mwalimu kwamba mashine zile za kupigia kura zilikuwa zinaleta utata kwa sababu ni mashine za kielektroniki na za kisasa, na kwa namna ambavyo ni mara ya kwanza kutumika katika zoezi la uchaguzi. Na ilivyokuwa ni kwamba ukifika katika mashine ile unapewa karatasi ambalo unachomeka kwenye mashine, alafu mashine inalinyonya lile karatasi. Alafu sasa ndio unaanza kufanya touching, yani kwa maana unagusa kwenye kioo maalum cha kusema kwamba sasa nataka kura ya rais. Kwa hiyo unabonyeza sehemu ya kura ya urais, zinakuja picha za wagombea. Yule unayetaka kumchagua unatakiwa umtafute miongoni mwa hao 21, alafu unamchagua. Ukimchagua manake inakwenda kwenye lile karatasi ulilochomeka, ile picha inaenda inaprintiwa kule. Utakwenda katika wabunge na mpaka unamaliza. Sasa baada ya kumaliza utathibitisha hayo hizo kura ulizozipiga, alafu baadaye utaiamuru mashine iprint kura yako. Alafu ikishatoka ile kura ndio sasa unaichukua, unaikunja, unaipeleka kwenye kisanduku cha kutumbukiza.
Sawa.
Sasa kilichokuwa kinajitokeza kwa sababu ya mazingira hayo ambayo ni ya kisasa. Hebu chukulia mfano katika nchi zetu tunazopiga kura kwa kutumia kalamu na karatasi. Mtu anaweza akachukua hadi dakika 3 yuko kwenye kile kisanduku cha kura. Kule ilikuwa inachukua mtu mmoja hadi dakika 10, 15. Na ikabidi sasa watu wengi walazimike kusaidiwa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo waangalizi wa tume wa kanisa Katoliki na Morsel wanasema kwamba kwa kiasi fulani unaweza ukasema kwamba haukuwa sana uchaguzi wa siri, kama watu wengi ilibidi wasaidiwe na watu ili waweze wakapiga.
Lakini naona hizi ndio changamoto.
Hizo ni changamoto.
Kwa hiyo ni changamoto ambazo pia zinaweza zikashusha ile thamani yenyewe
Lakini ripoti ya SADC inasema walitumia dakika 3 hadi 5.
ya uchaguzi. Sasa unaweza ukaona kwamba ni namna gani ambavyo hivi vyombo ambavyo viliangalia uchaguzi vilikuja na mitazamo tofauti ya kulielezea tukio lenyewe.
Tofauti tofauti. Sasa
Lakini kiujumla uchaguzi ulikwenda katika mazingira ya utulivu kwa sababu ni maeneo machache ambako ndo rabsha zilijitokeza.
tunaamini kwamba hali ya utulivu bado inaendelea hivi sasa na wafanyabiashara, na unajua tuna wafanyabiashara humu wanapeleka Tanzania humu kuna wafanyabiashara wanapeleka bidhaa zao kule kwa kiasi kikubwa, mafuta, mchele wanapeleka kule naamini biashara zitakuwa zinaendelea kama kawaida.
Biashara zinapata nafasi, ingawa kwa kweli bado kuna hali ya wasiwasi kama ambavyo mwalimu alitangulia kusema mwanzo, kuna hali ya wasiwasi na kutokana na kwamba taarifa ya jana kwa mfano ya Seni, matokeo ya awali walikuwa wametoa taarifa ya awali kwamba yangeanza kutoka tarehe 6, lakini mpaka jana wanasema 80% ya matokeo ya kura zilizopigwa wao bado hawajazipokea.
Wasiwasi.
Kwa hiyo pengine wana 20% tu ambayo unaweza kusema labda ni kura tu za Kinshasa peke yake. Kwa hiyo ina maana kama 80% mpaka leo siku ya 5 hayajafika kwenye kituo kikuu cha majumuisho, maana yake kwamba Seni wakatoa tahadhari kwamba muda ule waliokuwa wameutoa tarehe 6 pengine utasogea mbele zaidi, kwa maana kwamba itakuwa pengine ni zaidi ya tarehe 6.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaweza tukapata wiki nyingine zaidi ya kuendelea kusubiri matokeo ya awali yaanze kuja. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikaathiri hata yale matokeo ya mwisho ambayo walikuwa wametarajia kwamba mpaka kufikia tarehe 15 Januari yatakuwa yametoka.
Yes.
Pengine inaweza ikafika hiyo tarehe 15 matokeo yakawa hayajatoka. Sasa katika mazingira kama hayo ndio ile hali ya wasiwasi inakuwepo. Na ukichukulia lile swala ambalo tulianza nalo kwamba mitandao ya internet ilizimwa na serikali, inawazidishia watu pia ile wasiwasi kwamba sasa hizi kura zilipigwa na muda unazidi kwenda mrefu na haijulikani wapi walipiga kura ngapi, na hakuna namna ambavyo watu wanaweza wakawasiliana kwa sababu mifumo ile ya internet imefanyaje, imesitishwa. Kwa hiyo ina maana
Kwa hiyo ushauri kwako ni kwamba hivi sasa watu wafanye biashara nani wanaweza wakasubiri subiri.
kitu kilicho muhimu ni kwamba tume kwanza ya uchaguzi Seni inapaswa ihakikishe kwamba inatimiza wajibu wake kwa wakati na ifanye kila inavyowezekana kuhakikisha kwamba wanawahi kupata hayo matokeo na kuanza angalau kutoa hayo matokeo ili kupunguza hiyo hali ya wasiwasi, ili shughuli zingine za kijamii kama biashara na mambo mengine ziweze kuendelea.
Ndio, ndio. Wasiwasi ziendelee kama.
Kwenye mimi labda niongezee kwenye biashara, biashara zinafanyika.
Unasemaje basi?
Tufahamu Kongo imekuwa na migogoro kwa miaka kadhaa sasa, kwa miongo kadhaa, lakini bado biashara wa Tanzania na tufahamu kwamba Kongo ndio nchi, kwa mfano kwa sisi Tanzania ndio nchi ambayo inatuingizia fedha za kigeni kwa kutumia bandari kuliko nchi nyingine, kwa maana zaidi ya 35% ya mizigo inayopakuliwa katika bandari ya Dar es Salaam inaelekea Kongo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona licha ya kwamba kuna changamoto hizo, bado biashara inafanyika. Unajua kwenye migogoro hii Kuna dhana moja ni kwamba inapotokea migogoro sio eneo lote la nchi linakuwa kwenye migogoro. Kuna hii dhana ya kutransform mgogoro kwamba unautoa kutoka kwenye hali ambayo isiyoweza kwa maana ya kuimaintain, kuisimamia na kuipeleka katika hali ambayo mnaweza mkausimamia ule mgogoro na kuhakikisha hatua taratibu nyingine za kimaisha zinaendelea. Kwa hiyo huu mgogoro wa Kongo umebakia kwenye maeneo machache ambayo yamekuwa na changamoto hizo za waasi, lakini maeneo mengine yote kwa asilimia kubwa maisha yanaendelea kama kawaida, na bahati nzuri kwamba nchi za SADC hizi bado zinaendelea kuwepo katika kuhakikisha amani na usalama katika Kongo inakuwa inaimarika.
Kutupa taarifa
Lakini kimsingi biashara inaendelea kutokana na kwamba sio maeneo yote katika Kongo yenye changamoto za vita.
ambayo ila tahadhari lazima ichukuliwe.
Tahadhari ni muhimu, ni kweli.
Asante sana Bwana Basi, asante sana Bwana Saidi Msonga kwa kushirikiana na mimi. Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kimataifa.
Naam.
Basi Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Nawashukuru sana kwa
Nashukuru sana.
Asante sana, tunashukuru asante.
kushirikiana nami katika kipindi hiki cha asubuhi tukisubiri CENI. CENI ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi,
Tume Huru ya
Tume huru. Ile ni
tume huru.
Uchaguzi.
tume huru, sio tume ya taifa ya uchaguzi, ni tume huru.
Tume huru ya CENI ikitutangazia matokeo ya awali, ambapo basi tarehe 6 mwezi huu wa kwanza tutatarajia hivyo kwamba matokeo ya awali yatakuwa yameweza kupatikana juu ya uchaguzi uliofanyika.
Ya uchaguzi.
Nchi yenye utajiri mkubwa wa madini, ambapo ina eneo kubwa, eneo lake kubwa, rasilimali zimejaa katika ardhi. Tukisubiri basi mchakato huu upite kwa amani na utulivu, na sisi tukiamini hivyo, na sisi tukiombea hivyo, mambo hayo yaende kwa amani na utulivu. Sina la ziada kwa nukta hii, basi nihitimishe kwa namna hiyo, na ni wasaa na mimi wa kuwaruhusu wageni wangu kuendelea na majukumu yao ya kila siku, nami nikafanye shughuli nyingine, nimpishe mwenzangu Sofia Kilumanga amalizie dakika chache zilizobakia, na kushukuru kwa wakati wako, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Asante sana.